Ninachojua, Mungu anaweza sema na wewe. Mungu anaweza tuma mjumbe kwako. Mungu anaweza zungumuza na wewe kupitia ndoto. Mungu anaweza zungumuza na wewe kwa kila njia yote ambayo yeye mwenyewe anataka kuzungumuza na wewe. Lakini mara nyingi wakati Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto, wakati Mungu anatuma mjumbe, wakati nabii anasema juu ya maisha yako, mara nyingi watu tunakuwa tunapuuzia. Mara nyingi watu tuwa tunaona kama yale maneno ambayo wanasema kwa ajili yetu ni ya uongo. Tunakuwa tunaona ndoto ambazo tunaota ni za uongo, na tunakaa na tunashindwa kuendelea. Ee Mungu, tuwezeshe kusikia neno hili, utuwezeshe kulishika neno hili muda huu, wezesha watu wako, wana wako alielewe neno hili kwa mamlaka ya jina lako takatifu ya Masia. Mtumishi wa Mungu, nisikilize, naomba utege sikio mahali popote ulipo. Kuna jambo ambalo Mungu amenifunza kwa muda mwingi kabisa, lakini mara nyingi nilikuwa naipuzia jambo hile. Lakini siku ya leo, wakati ambapo nilikaa kwa utulivu, nikaanza kutafakari neno hile, nikakuja kukuta ni neno kubwa ambayo na wewe pia itakusaidia. Tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 37, kusoma ile 5 kushuka, inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Maandiko inasema wakazidi kumchukia, yani walikuwa wanamchukia ndo wakazidi, yani wakazidisha kumchukia. Ndoto hiyo, wakati ambapo aliota ndoto Yusufu akaambia ndugu zake, na ndugu zake wakazidi kumchukia Yusufu. Inaendelea kusema 6, nasema akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani, kumbe mkanda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama mikanda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mkanda wangu. Hii hapa ni ndoto tu ambayo Yusufu alikuwa anaambia ndugu zake. Hakukuwa kitendo chochote ama hakukuwa chochote ambacho kilikuwa kimefanyika, lakini hapa ilikuwa tu ni ndoto ambayo Yusufu aliota, na ile ndoto yake akaanza kuambia ndugu zake jinsi ilivyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati ambapo alianza kuambia, aliwaambia kulingana na jinsi alivyoota. Jinsi alivyoota ndivyo ambavyo aliwaambia, sio kutaka kwake, lakini ile ndoto ni mapenzi ya Mungu. Tusikilize. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Wakati ambapo Yusufu aliendelea kuambia ndugu zake, wakati Yusufu aliendelea kupaza sauti, akawaambia ndoto yake, vitu anavyoota, maandiko yanasema ndugu zake walizidi kumchukia. Kwa sababu maana ya ile ndoto ilikuwa kwamba kuna wakati ambao ndugu zake watanyenyekea machoni pake, kuna wakati ambapo watu wote watanyenyekea, atainuliwa na yeye atakuwa msaada kwa ndugu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiendelea unasoma, maandiko yanasema akaota tena ndoto nyingine, akawambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. 10 nasemaje? Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukushushudia mpaka chini? Sikiliza, inaendelea kusema, ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili. Wakati ambapo Yusufu alikuwa anapaza sauti akiwaambia ndugu zake, aliendelea kumwambia baba yake, akamwambia na mama yake, akawambia ndoto ile ambayo Yusufu alikuwa nayo. Na wakati ambapo alikuwa anasema, ndugu yake waliendelea kumchukia zaidi. Jinsi ndugu zake alivyosema, baba yake naye akasema maneno ambayo ni ile ile yanafanana. Lakini ilifika mahali baba akashika ile maneno akaweka ndani yake. Msikilize mtumishi wa Mungu, kila kitu kinaanza katika ulimwengu wa roho. Wakati ambapo unaweza katika ulimwengu wa roho, ujue kwamba katika ulimwengu wa mwili ni lazima kile kitu kitawezekana. Lakini tunakuwa tunavunjwa mioyo, tunakuwa tunakatishwa tamaa, kwa sababu inakuwa kipindi ambacho unaweza ota ndoto, unaweza ambiliwa kitu, unaweza tabiriwa, lakini kwa hali ambayo huko nayo unajiona jinsi uko, unasema no, hii maneno siyo ya kwangu, kwa sababu jinsi uko unaangalia maisha yako, jinsi uko unaangalia ndoto, unaangalia maneno ambayo nabii alikwambia, unaangalia maneno ambayo walikwambia, na unajiangalia mwenyewe unasema no, sio mimi, sio mimi huyu. Ndugu, wakati ambapo Yusufu alikuwa naota, ndugu zake walikuwa wanamwangalia Yusufu kufuatana na jinsi alikuwa anaonekana, muonekano wake. Ndugu zake wakasema, huyu mtoto vitu anavyosema kweli vina make sense kwa muonekano wake. Lakini Yusufu alizidi kuambia, Yusufu alizidi kuambia ile ndoto. Ndugu mpendwa, kuna watu wamechukua vitu vikubwa lakini hawajitambui, wanashindwa kuongea, wanashindwa kusema, wanashindwa kusema kile kitu ambacho kiko ndani yao. Oh, Mungu tusaidie. Wengine unaona hawana gari, wengine wanajiona hawana nyumba, anaona maisha yake ni hali ya chini, anaona maisha yake haifai kabisa. Hata kama anaambiliwa maneno mazuri, hata kama anaota ndoto, ile ndoto anaiacha tu kwa sababu haifanani na yeye. Oh. Na wengi wetu ndo mahali ambapo tunashindwa. Wengi wetu ndo mahali ambapo tunabakia tunashindwa kuendelea kwa sababu ya kutojijua wenyewe, kwa sababu ya kupuzia, kwa sababu ya kuignore vitu ambavyo Mungu anasema nasi, vitu ambavyo Mungu anataka sisi tuvinende, kwa sababu ya kuignore, ya kujiangalia jinsi tulivyo, tunajitazama tunasema tuna kitu. Au unajiangalia jinsi uko unasema inifanani kabisa mimi, hii kitu akinifanani. Acha nikwambie mtu wa Mungu siku ya leo, wewe ambaye uko na ndoto kwenye maisha yako, wewe ambaye uko na maono kwenye maisha yako, wewe ambaye Mungu ameachia neno juu ya maisha yako, nakwambia siku ya leo usikate tamaa. Chochote kikubwa ambacho kiko ndani yako lazima upambane ili kiweze kukamilika siku moja. Ni lazima upambane ili siku moja kionekane mbele ya watu. Ni lazima upambane. Hakuna kitu ambacho utakuwa nacho kikubwa ndani yako na kionekane kwa urahisi tu, kwa bila kuteseka, kwa bila kupambana, kwa bila kuonyesha nguvu. Ni lazima upitie kwenye mashimo, ni lazima upitie kwenye matatizo, ni lazima inaweza fika mahali unatamani ukate tamaa, lakini inashindikana, unaendelea tu. Ujue hapo ndipo utakapofikia kwenye kile kitu. Ni wakati yenye unajitoa, wakati yenye unasema mimi ni lazima, wakati ambapo unajitoa, hata watu wanakucheka, hata watu wanakuchukia, watu wanasema inakuwa kelele, unaongeaongea sana, unanena nena sana, hakuonekani hata kitu. Nikwambie wewe, endelea tu, endelea tu, kuna siku moja kile kitu kitaonekana mbele ya watu.
Endelea tu kutenda, endelea tu kuongea. Angalia, acha niwaambie, napenda maandiko matakatifu. Kitu kikubwa, sikiliza, tu vitu vinavyofanyika haraka, tu vitu ambavyo, yani vitu ambavyo havichukui muda, ni vile vitu vidogo vidogo. Vile vitu vidogo vidogo hata mara moja hapo utakifanya kinakuwa, lakini kitu kikubwa kinachukua miaka. Kitu kikubwa kinachukua miezi kadhaa. Kitu kikubwa ni lazima kitachukua muda fulani ili kiweze kuonekana. Lakini kama ni kitu kidogo, kitu kadogo akawezi chukua muda. Mnisikilize, msikilize vizuri. Kitu kikubwa ni lazima kichukue muda ili kiweze malizika, kikamilike na kionekane mbele ya watu. Ndio maana utakuta maandiko matakatifu, ukiangalia watumishi wa Bwana utakuta wengi wao walihangaika, wengi wao ni watu ambao walikataliwa, ni watu ambao waliteswa kwa sababu ya vitu vikubwa vilivyokuwa ndani yao. Ili kile kitu kikubwa kionekane mbele ya watu, ili kile kitu kikubwa watu wakishuhudie, ni lazima upite mahali ambapo watu watasema no, huyu hapana. Usivunjike moyo. Siku zote nawaambia watu, nakuwa naambia watu maneno ya kweli. Mimi ambaye mnaniona hapa siku ya leo, kuna watu ambao wanaweza nitazama na wakasema ni kwa sababu hana kitu cha kufanza. Kunaweza kuwa watu ambao wanaweza sema asema ni kwa sababu tu ya jinsi yako, lakini nikifuata maneno yao na mimi nikiwafuata na viweka vile wanavyosema ndani yangu, ujua kwamba ninapoteza kilicho ndani yangu, kwa sababu kilicho ndani yangu ni kitu ambacho nakijua, na kama nakijua, najua kwamba ni kitu kikubwa, inahitaji miezi, inahitaji miaka. Nisipozimia moyo, nisipokata tamaa, nisipovunjika, ndipo ambapo kile kitu watu watakishuhudia. Walionipinga, waliosema maneno, ndipo ambapo watakapofika wakasema, oh, palikuwa kitu hapa, hapa palikuwa kitu. Watu wenye wanachukua vitu vikubwa ndani ya mioyo yao ndio wale watu wanaokataliwa, ndio wale watu wanaoumiziwa muda wote, ndio wale watu wanaochuku, yani wanawachukia, ndio wale watu ambao unaweza mdharau. Ukimwona hivi unamdharau, unasema basi huyu atanifaza nini? Unaweza sema basi huyu ako na kitu gani? Unajua kwamba huyo mtu ndio mtu ako na kitu kikubwa ndani yake. Yusufu, Biblia inasema ni mtu mwenye alikuwa na ndoto kubwa, ni mtu aliyekuwa na kitu kikubwa ndani yake, ndugu zake wakamchukia. Ni mtu mwenye alikuwa na maarifa, ni mtu mwenye alikuwa na kitu kikuu zaidi, ikafikia ndugu zake wakamchukia. Na wakati ambapo Yusufu aliendelea kuzungumza, akaendelea kuambia ndoto yake, akawaambia ukweli wa ndoto yake kama ilivyokuwa, wakazidi kumchukia. Ni mtu mwenye kuwa na kitu kikubwa, ndio mtu ambaye watu huwa wanampinga, ndio mtu ambaye huwa anapitia matatizo makali, ndio mtu ambaye huwa anapitia kukataliwa, kuchekewa, kwa sababu maandiko yananiambia kwamba asema Mungu ni Mungu anayeinua. Mungu huwa anainua walio chini, walio wanyonge, watu ambao tunawadharau, watu ambao tunaona hawafai, watu ambao tunasema wanapiga kelele, ndio wale watu Mungu huwa anababadilisha na kuwaweka juu, na waliokuwa juu anawashusha chini. Nampenda Mungu. Kuna watu wengine wanaweza kuwatazama na ukasema huyu mtu ni mtu wa muhimu, Huyu mtu hapana, huyu mtu atafanya vitu vikubwa. Utakuja uone ule mtu atakuja kutendea kitu ambacho hautarajii. Ule mtu atakuja kutendea kitu ambacho hauwezi amini. Lakini yule mtu unayemdharau, ule mtu unayeona kwamba hafai, ule mtu ndo atakuja kutendea kitu ambacho utasema my God, ametoa wapi hekima? Hii maarifa imetokea wapi? Hii akili imetokea wapi ya kunitendea hiki kitu? Ndio maana huwa naambia watu mara nyingi, usivunjike moyo kwa sababu ya misemo ya watu. Usikate tamaa kwa kuzungumza kwa watu. Acha kamatilia ile ndoto yako. Kuna siku moja tulijifunza neno moja ambayo inasema kusahau yaliyopita. Hiyo neno ni neno ambayo iliniweka nguvu, ikanifanya niwe mjasiri zaidi na niweze kusimama na niweze kumsikiliza Mungu. Ile neno ambayo tulijifunza ikasema kwamba asema sijidai kuwa mkamilifu, lakini ninachojitahidi kufanza, ninasahau yaliyopita na kutazama mapya na kwenda mbele ili niweze kufikia malengo. Hiyo ndio dawa kubwa. Vitu ambavyo unaona ni vitu ambavyo vitakurudisha nyuma, ni vitu ambavyo vitakuumiza, vinakuwa sababu ya wewe kutoendelea. Vinaanza kukatisha tamaa, vinaanza kuvunja moyo. Achana na vile vitu. Hawawezi kukupokea. Watu hawawezi kukupokea jinsi unavyodhani. Kuna wengine pakuwa upokelewe ni mpaka watu wa kudharau, ni mpaka watu wa kuseme, ni mpaka watu wanene waseme wanavyotaka. Ndipo ambapo ukiendelea kusimama katika ule msimamo wako, ndipo sasa watu watakupokea. Habari ya Yusufu tunaozungumzia. Yusufu alikuwa tu ni kijana ambaye alikuwa anazungumza maneno, hakujakuwa tendo lolote isipokuwa tu ndoto aliyokuwa nayo. Lakini ndugu zake walimchukia, ndugu zake walisema, lakini baba yake ile maneno aliweka ndani yake, akahifadhi ile maneno. Na ni kweli ilifikia wakati ambapo Yusufu ile ndoto ambayo alikuwa anaota ikafika ikaonekana mbele ya watu kama alivyoota, kama alivyosema, ndivyo ambavyo ilifikia ikaonekana. Ambao walikuwa wanajiona kwamba wao ndio wanaweza, watu ambao walikuwa wanajiona ndugu zake, ambao wanasema sisi ndio wakubwa, ambao wanasema sisi ndio wa fulani, wakafika wakajiona kuwa wabure. Ikalazimika wanyenyekee mbele ya Yusufu. Ikalazimika wamwambie baba yao ya kwamba ongea na Yusufu wakati ambapo utaondoka, asitukane. Usikate tamaa. Acha watu waongee wanavyotaka, acha watu waseme wanavyotaka. Nina ushuhuda kwenye maisha yangu. Kuna wakati mmoja ambao kulikuwa mtu mmoja alikuwa anaongea sana kwa ajili yangu. Oh, huyu naye anazidi. Kila saa Mungu Mungu, kila saa Mungu Mungu, kila saa Mungu Mungu. Akaongea maneno mengi zaidi. Nikamsikiliza, nikasema okay, haina shida. Lakini ilifika wakati ambapo akaniona kwenye ndoto. Na wakati ambapo aliniona, yani vitu vyake mara moja hapo vilifungika, akashindwa pa kuanzia wala pa kumalizia. Ikabidi tena anitafute mimi. Ikabidi tena atafute mtu aliyekuwa akimdharau, mtu aliyekuwa akimsema. Na kwa sababu ya neema ya Mungu, huyo mtu akaniona na akaniexplain kila kitu, na tukaongea tukamaliza yote. Na huyo mtu mpaka hivi anatembea na ushuhuda wa Mungu kupitia maisha yangu. Watu wanaweza kusema, watu wanaweza piga kelele, watu wanaweza kusema, watu hawakuvunja moyo. Nakumbuka kulikuwa kipofu kimoja hivi ambaye alikuwa anamuita Yesu, anamuita Yesu mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu mwana wa Daudi, Same Bwana. Watu walikuwa yani watu wanamkataza, wanaomba acha kumpigia mwalimu wetu kelele. Watu wakaanza hapana, yani watu hawakutaka ongee na yeye na Yesu, lakini kwa sababu alijua, akaendelea kupiga ile kelele yake na Bwana alisikia. Nami nakwambia, wakati watu wanapokusema, wakati watu wanaponena, yeye Bwana atakusikia. Bwana atasikia kulia kwako, Bwana atasikia maombi yako, Bwana ataona kuhangaika kwako, Bwana ataona machozi yako na atafanya surprise kwenye maisha yako. Ndo Mungu ninayemwamini mimi, ndo Mungu ninayemtumikia mimi, ambaye imeandikwa kwamba, imeandikwa kwenye maandiko, asema atatenda mambo makubwa, asema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, hawezi badilika na kama hawezi badilika. Ndio Mungu ninayemwamini, anayebadilisha vitu, anayechange mambo, anayebadilisha kila kitu kwa wakati wake. Simama ndugu yangu. Kuna wengine kwa sababu ya watu wanatusema tunavunjika. Kuna watu wengine tulianza vitu kakingali tu kadogo kadogo, watu wakatusema unapoteza pesa yako, ona hiki kenye unafanza, ona wewe uko hivi na hivi. Mara moja tunavunjika, mara moja tunakata tamaa, mara moja ni tunasema na unafika unakiacha kile kitu. Nikajifunza huyu Yusufu angesikiliza ndugu zake, leo hii hatungekuwa na historia yake. Ndugu zake walimtafuta, walijua huyu mtu hapana vitu anavyoongea. Ndugu zake walianza mtafuta kwenye njia nyingine, lakini hawakumpata kwa sababu Mungu alikuwa na mipango. Mungu alikuwa na vitu amepanga kwa Yusufu. Mungu kuna vitu amepanga juu ya maisha yako. Kuna mtu ambaye Mungu amemwandalia vitu. Mungu amepanga kila kitu kwa kutaka kwake. Acha wakuseme, acha tu wakudharau, wape muda wa kuongelee, wape muda wa kuseme, wape muda waongee, wakuchukie, wakupange majina, waseme wanavyotaka, wape tu muda. Wakati muda wao utakapokwisha, muda wao ukimalizika, watakutafuta mahali ulipo. Wakati wao ukipita, watakutafuta mahali ulipo. Na mimi nakutangazia kwanza leo, neno ambayo ilisemwa kwa ajili yako, ndoto ambayo Mungu alikupa, maono fulani ambayo Mungu alikupa, kwa njia yote ambayo Mungu alisema nao kwa kitu fulani, ninakuaminishia kwanza leo, ninahakikisha kwanza leo, kile kitu ni lazima kionekane mbele ya watu. Kuna wengine ambao Mungu amewaweka kama vile Yusufu, ndio ambao wataokoa familia zao. Kuna watu wengine ambao Mungu amewaweka kama vile Moses, kama vile Yoshua, kama vile Daudi, kama vile Isaya. Usivunjike moyo wala usikate tamaa. Jipe moyo kwenye ile ndoto. Useme nitaweza, useme nitafika, useme nitafika, waseme wasiposema nitafika. Mimi huyu mnaniona kuwa mdogo leo, mimi huyu mnanidharau leo, mimi huyu mnaoniignore siku ya leo, ndiye ambaye mtanitafuta kesho, ndiye ambaye mtanitafuta. E Mungu rafiki mwema, bariki yote yasikiaye neno hili. Kuna watu wamechoka, kuna watu wamevunja mioyo, kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wameamua kuviacha, wakasema nimeacha, nimeacha kwanza leo. Kuna watu ambao wamejaribu kwa sababu ya misemo ya watu, wanasema nimeviacha kwanza leo. Wengine wakakutana na shida kidogo, wengine wakakutana na tatizo kadogo, mara moja aka give up, akaacha. Oh, Yesu, wezesha mtu yule, mjalie, mjalie Baba. Wengine kwa sababu tu watu wanawachukia, akaamua kuviacha kwa sababu watu walimchukia, kwa sababu watu walimnenea mabaya, akaviacha. Baba Mungu, wewe mtenda miujiza, naomba leo ukatende miujiza.
Wewe unainua, wewe unapandisha, wewe utendaye kwa uwezo na nguvu zako. Baba, ukatende siku ya leo kwa mtu anayesikiliza. Baba, ukatende kwa mtu anayeniangalia wakati huu. Baba, ukatende kwa mtu anayenifuatilia. Amini ya kwamba Bwana, wewe peke yako umenituma kwa wakati huu. Hata kizazi changu kijua kwamba kuna Mungu ajiliaye. Acha mataifa wajua kwamba nina Mungu asemaye. E Mungu, utende miujiza. Inua Bwana, inua Mwokozi, inua Jehova, inua Masia, inua, inua Baba, pandisha watu, inua rafiki mwema, inua wana wako kwa kila jambo, utuinue Bwana, upandishe kwa mamlaka ya jina lako takatifu. Hakuna mmoja wetu atakayezimia. Hakuna yote anayenifuatilia atakayeaibika. Hakuna yote anayenifuatilia kusikia maneno yako kupitia mimi. Hakuna yote atakayeshindwa kwa kila jambo. Ee Yesu, asante Baba kwa utendaji wako ambao umetenda sahi. Najua atakayesikia neno hili Bwana, utainua maelfu na maelfu. Watu wengi watakushuhudia, watu wengi watauona mkono wako kwenye maisha yao. Asante Mungu utendaji miujiza. Najua wakati wowote nikuitapo Bwana unisikiliza na unijibu yaye maombi yangu wakati wowote. Asante rafiki mwema, kwa jina lako takatifu Yesu Kristo, amina. Ndugu mpendwa, ubarikiwe na Mungu. Tunamalizia hapa siku ya leo, tutaendelea na somo nyingine siku nyingine. Basi tuko pamoja. Mungu akuwezeshe, usikate tamaa, usivunjike moyo.